Kwenye mkutano wa upatanisho uliowaleta pamoja machifu kutoka wilaya ndogo ya Birikani na Kwashee, wazee wa mitaa, viongozi wa nyumba kumi na shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika. Mkutano huu uliopangwa kuleta amani katika kijiji hiki ulianza kwa amani kabla ya cheche za maneno makali, kashfa na fujo kuzuka.
Kali iko. Ondoa music. Haya, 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 haya. Mkutano umeisha kabisa. Tuko hapa, tafadhali nawaomba kwa heshima kuu tuwe wapole. Tuwe wapole, tuwaheshimu.
Baadhi ya wanakijiji wanadai kwa mvutano ulianzia pale ambapo jamaa mmoja anayefahamika kama Martin Komora kulihama kanisa moja eneo hili.
Na jambo la tatu ni kuzima makanisa ambayo yako Kibarani. Nilistuka, lakini alipoondoka pia nilipata jambo la kumshukuru Mungu ya kuwa tunahitaji sana watu kama hao waovu watoboe siri zao. Na nilipopewa uwanja alikuja na maarifa mengi hata ya kunisukuma nijenge kanisa permanent, of which mimi sijanunua uwanja. Uwanja ni wa serikali na nilipewa, hii ndio agreement ya kwamba nimepewa uwanja kwa miezi 6 pekee. Lakini akaanza propaganda na akaja nyumbani kwangu kunisukuma nikubali alete viongozi wa nchi yetu wa taifa la Kenya tuanze ujenzi permanent. Nikamwambia Komoro hilo jambo halitawezekana, maana uwanja si wa kanisa, mimi sijanunua. Na alipoona jitihada zake za kunipush zimegonga mwamba, akaanza kusema kwamba nimenunua uwanja 300,000 na ni pesa za mapepo ili niue watu wa Kibarani.
Kulingana na Damaris Mkanyika ambaye ni mwanakijiji, anadai kuwa Martin Komora anahusishwa na madai ya uchawi na kulemazwa kwa maendeleo eneo hili.
Mwenyewe Komoro kusema mwenyewe kwa kanisa, huu uwanja umepandwa pande nne za vitu na kataja vitu zote zina kazi gani hapa Kibarani. Maisha ya Kibarani ni maisha ya kuhangaika, maisha ya kuteseka. Hapa Kibarani wasomi ni wengi, wamama ni wasomi, lakini wamama utakuta wanafanya kazi za nyumbani. Wazee wengi wanaraukia pombe usubuhi saa 11, hawana mahali pa kwenda, ni kubeba mawe tu na michango, ngoje tolbaga wabwage wabebe, tipa ije iangushe, waanze kusanya, wakibeba wanaumia. Angalieni watoto wadogo wanazaa, hata miaka 10 haijafika watoto wanazaa, wanakataa shule, watoto hawasomi.
Mkutano huu ulioishia kuwa fujo haukuzaa matunda ya amani, kwani kadri mkutano ulivyoendelea ndivyo viongozi walivyozidi kukosana.
Kaeni chini na Gomoro mumweleze ni nini anachotaka kwenye kijiji ya Kibarani, na kama ni dhahabu amepoteza hapa tumtolee tumpatie, na ikiwa hakuna dhahabu hajapoteza hapa ashike slippers yake atembee ni mguu chuma mpaka pale mahali alipotoka. Sina.
Wanakijiji kwa sasa wamechoshwa na mizozo hii, huku wakiomba serikali kuwasaidia kuleta suluhu la kudumu.
Wanagomoro, sisi watu wa Kibarani tuna amani. Sisi watu wa Kibarani tunapenda amani. Wewe ni mgeni ulikuja juzi, ni jirani yetu, tunakupenda. Kama kuna mambo yenye umetofautiana na kanisa, ketini chini muyaongee, miyamalize. Kama ni hivyo vitu vya kutoa ambavyo sisi hatuvijui, mje miyatoe, sisi watu wa Kibarani tupate amani.
Kwa hivyo serikali imulika hapo mahali sana sana sana. Kama mtu atakana wananchi akae kando, kwa sababu ukienda mbele bado wananchi watakana wewe. Kama utaridhiana na wananchi, inafaa ufanye nini? Ujitenge, uwe kando.
Nikiripotia habari za Boss, jina langu ni Ridhwani Juma.